Karibu katika programu hizi za channel hii ya Mwandete TV. Leo tutakuwa tunaangalia kipindi hichi cha unabii na mada ambayo tutakuwa tunatafakari ni ile ambayo inazungumzia habari ya mnyama wa kutisha katika kitabu cha Danieli sura ya 7, mnyama wa kutisha. Kwa hivyo nikukaribishe sana katika programu hizi na niombe tuweze kuomba tunapoanza programu hizi. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya neema yako, tufundishe tukaelewe na kufanyia kazi. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 tunaona wanyama wakubwa wanne, na katika wanyama hao wakubwa wanne yuko mmoja ambaye anatajwa kwamba ni mnyama wa kutisha. Danieli 7:7 anasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Sasa sifa za mnyama huyu wa Danieli 7 mstari wa 7, kwanza alikuwa ni mnyama wa kutisha, lakini pia alikuwa na umbo la kutisha tofauti na wale wanyama wa kwanza. Huyu alikuwa ni tofauti, ana umbo la kutisha, lakini pia ni mnyama wa kutisha. Lakini pia mnyama huyu alikuwa ana meno ya chuma, lakini pia alikuwa ana pembe 10. Kwa hiyo alikuwa ni mnyama wa ajabu, anatisha, ana umbo la kutisha, ana meno ya chuma, lakini pia ana pembe 10. Huu ni unabii ambao unaelekeza mamlaka ya mnyama wa kutisha ambaye ananyanyuka. Mnyama huyu anatoka kwa nguvu kubwa. Mnyama huyu ana asili ya utawala wa chuma, nguvu nyingi, uwezo mwingi, lakini pia ana picha ambayo ina pembe 10. Huyu ni mnyama ambaye anawakilisha ufalme wa Rumi. Rumi hii ambayo ilitawala kwa sehemu kubwa sana kuanzia mwaka ule wa 168 kabla ya Kristo na ilisafiri mpaka ule mwaka 476. Tunapozungumzia Rumi, tunazungumza tawala ambayo ilianza kutawala kisiasa mwaka 168 kabla ya Kristo, ikaenda mpaka ule mwaka 476. Baada ya hapo sura ya utawala wake ilibadilika. Kwa hiyo tunazungumza habari za mamlaka ya Kirumi, ngome ya Kirumi, utawala wa chuma, utawala wenye nguvu nyingi, wenye uwezo mwingi. Rumi hii ilikuwa ina pembe 10. Ukiangalia mstari ule wa 24 kitabu cha Danieli 7:24 anasema, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Aha, kwa hiyo kumbe zile pembe 10, mnyama huyu ambaye alikuwa ni wa kutisha, ana meno ya chuma, ana nguvu nyingi, halafu ana pembe 10. Pembe 10, Danieli 7:24 ina tafsiri ya kwamba katika zile pembe 10 ni wafalme 10 ambao watanyanyuka kupitia huyu mnyama. Kwa hiyo mamlaka hii ya Kirumi inarudi sasa kugawanyika na kuwa falme 10. Kwa hiyo ilitoka katika ufalme wa kuwa mamlaka moja, baadaye inagawanyika na kuwa falme 10. Pembe hizi 10 zinawakilisha na falme 10 za Rumi ambazo ziliendelea kutawala baada ya kugawanyika. Na pembe hizi 10 zimeanza kutawala mwaka ule wa 476 baada ya Kristo. Rumi yenyewe kama mamlaka imeanza kutawala mwaka 168, imeenda mpaka ule mwaka 476 Ndipo sasa Rumi hii inagawanyika kwenda katika utawala wa pembe 10. Kwa hiyo pembe 10 zimeanza rasmi kupokea mamlaka, nguvu nyingi mwaka ule wa 476 baada ya Kristo. Na pembe hizi 10 zitaendelea kutawala mpaka Yesu anaporudi mara ya pili. Na katika pembe hizi 10 unabii unatabiri ya kwamba kuna pembe moja ambayo itanyanyuka ikiwa na nguvu kubwa zaidi, ikiwa na mamlaka kubwa zaidi. Pembe hii ndogo itakuja kubadili sura ya utawala wake. Kutoka utawala wa kisiasa yenyewe itachangana dini pamoja na siasa. Kwa hivyo unapoendelea kusoma kitabu hichi cha Danieli 7:24 inatoa ufafanuzi wa hizo pembe. Danieli 7:24 anasema, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hiyo pembe 10 ni wafalme 10. Mnyama huyu alikuwa na pembe 10. Pembe hizi 10 zinawakilisha ufalme 10 au wafalme 10. Sasa unaweza ukajiuliza swali ya kwamba hawa wafalme 10 kwa nini waweze kuwa wafalme 10? Lakini pia unaporejea Danieli 7 mstari wa 7 kwamba umbo lake lilikuwa la kutisha na lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Huyu yeye alikuwa ana pembe 10. Alikuwa ana pembe 10. Sasa hizi pembe 10 zinaeleza nini? Manake ni wafalme gani hao ambao wanatajwa kama walikuwa wana pembe 10? Pembe hizi 10 zinawakilisha nchi 10 za Ulaya ambazo zilikuwa zinatawala sambamba na Rumi. Pembe 10 ambazo mnyama alikuwa nazo, huyu mnyama wa kutisha, ni mataifa 10 ambayo yaliendelea kutawala Ulaya baada ya utawala wa Kirumi kuisha na kumaliza historia yake. Sasa tuangalie hizi pembe 10 ni wakina nani? Mataifa haya 10 ya Ulaya ambayo yalitawala kuanzia huo mwaka wa 476 baada ya Kristo ni kama yafuatavyo. Kuna Alamani ambayo ilikuwa inaitwa na sasa inaitwa Ujerumani. Halafu kuna Uswisi, kuna Ufaransa, kuna Italia, kuna Uingereza, kuna Ureno, lakini pia kuna Hispania. Haya ndiyo mataifa ambayo yalikuwa 7, lakini yalikamilishwa kuwa 10 kwa sababu kuna mataifa matatu ambayo baadaye yaliangamizwa, yakapotezwa kabisa. Na hayo mataifa ni kama ifuatavyo: kuna Heruli, Vandals na Ostrogoths. Kwa hiyo haya ndiyo yanatengeneza pembe 10 au falme 10 ambazo zilikuwa katika yule mnyama wa Danieli sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 7. Kwa hiyo ni mataifa 10 ya Ulaya ambayo ni Ujerumani, Uswisi, Ufaransa, Italia, Uingereza, Ureno, Hispania pamoja na Heruli, Vandals na Ostrogoths. Hawa watatu, Heruli, Vandals na Ostrogoths, hawa waliangamizwa baadaye baada ya kuonekana wanaleta upinzani. Wakati sasa Rumi inabadilika kutoka utawala wa kisiasa ikaanza kuchanganya dini na siasa. Kwa hiyo mataifa haya matatu hayakukubaliana na wazo hilo, yalipinga ya kwamba wewe upo kwenye siasa, unaanzaje tena kuunganisha na dini? Kwa hiyo haya mataifa matatu ndiyo ambayo yaliangamizwa katika zile pembe 10 ambazo unabii wa Danieli 7 unazieleza maana yake. Sasa Danieli 7 mstari wa 8 anasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Danieli anaonyeshwa njozi ya kwamba alipoziangalia vizuri zile pembe za yule mnyama 10, anasema aliona pembe nyingine ndogo ikizuka katikati ya zile pembe 10. Na hii pembe ndogo ilipokuwa inazuka, Anasema kwamba ikazifanya pembe tatu ziweze kung'olewa kabisa. Anaposema kwamba zikang'olewa kabisa, maana yake zikaondoshwa kabisa, zikaondolewa kabisa. Na ndio ile ambayo nimesema ya kwamba nchi tatu zilifutwa kabisa kwa sababu ya kupinga mamlaka ya pembe ndogo ilipokuwa inanyanyuka. Hizi pembe tatu ambazo ziling'olewa zikaondolewa, Heruli, Vandals na Ostrogothi. Hawa ndio nchi tatu ambazo zilikuwa zinapinga kuibuka na kunyanyuka kwa zile pembe ndogo ambayo ilikuwa inanyanyuka. Kwa hivyo anasema kwamba pembe ile ndogo ilipokuwa inanyanyuka ikazing'oa pembe tatu na zikaondolewa kabisa. Sasa hii pembe ndogo ambayo inazuka yenyewe ilizuka kwa namna tofauti na zile zingine ambazo zilikuwepo. Ilikuwa ina sifa tofauti. Unaposoma Danieli 7 mstari wa 8 anasema kwamba natazama katika pembe hiyo, hiyo ni pembe ndogo inazungumzwa. Natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha hao wafalume watatu. Kwa hiyo tunaona unabii unatafsiri wenyewe ya kwamba hii pembe ndogo itakuwa mbali na wale wa kwanza, inanyanyuka halafu inawashusha watatu. Wafalume watatu wanashushwa, wanaondolewa. Kwa hiyo nchi tatu ziliondolewa ili kuweza kuipisha hii pembe ndogo ambayo ilikuwa inanyanyuka. Kwa hiyo atawashusha wafalume watatu. Tumesema kwamba pembe katika unabii inawakilisha falme. Kwa hiyo ilipokuwa inanyanyuka ikaziondosha pembe tatu, ikawaondoa wafalume watatu. Lakini pia sifa ya hii pembe ndogo iko tofauti na zile zingine. Pembe ndogo ilikuwa ina macho, ilikuwa ina macho inaangalia. Lakini pia pembe ndogo ilikuwa na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu. Kwa hiyo ina macho inatazama, lakini pia ina kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu. Pembe ndogo haikuwa na masikio, kwa hiyo yenyewe ilikuwa inanena maneno makuu. Maneno makuu, unabii unasema kwamba ilikuwa inanena maneno ya makufuru. Kwa hiyo ni pembe ambayo ilikuwa inashiriki katika masuala ya kiibada, masuala ya kidini, inanena maneno yaliyo makuu, maneno yaliyo kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hii pembe ndogo, sifa zake na mamlaka yake, kwanza inainuka katikati ya pembe kumi. Kwa hiyo ilitokea Rumi. Tumesema pembe zile kumi zinawakilisha mataifa kumi ya Ulaya, Rumi. Kwa hiyo pembe ndogo inanyanyuka kutoka katika ufalme wa Rumi. Lakini pia kidokezo kingine, pembe ndogo inanyanyuka baada ya pembe zile kumi kusambaratika, kugawanyika, yenyewe ndipo inanyanyuka. Kwa hiyo wakati pembe kumi zile zinatawala, pembe ndogo inanyanyuka, inasambaratisha pembe tatu, yenyewe inanyanyuka sasa katikati ya zile pembe kumi ambazo zilikuwa zinatawala, au zile nchi kumi ambazo tumezitaja hapa zilizokuwa zinatawala Rumi kwa wakati huo. Lakini pia tofauti ya pembe kumi na pembe ndogo ni kwamba hii pembe ndogo ina nguvu pia za kisiasa, lakini pia inatengeneza na nguvu za kidini. Kwa hiyo inabeba sura mbili, imebezi kwenye siasa, lakini pia inagusa maswala ya kidini, maswala ya ibada. Hii pembe ndogo ilipindua falme tatu, kwa hiyo ina uwezo, ina nguvu nyingi. Ilipindua falme tatu, nchi tatu ambazo zilipinduliwa, Vandals, Ostrogoths Hizi zikapinduliwa, zikafutwa kabisa, zikatolewa kabisa katika ramani ya dunia. Mpaka sasa hazipo, lakini ukifuatilia vitabu mbalimbali vya historia vinazieleza nchi hizi ya kwamba zilikuwepo. Kwa hiyo zikatolewa kabisa, zikapinduliwa kabisa, Heruli, Vandals na Ostrogoths. Lakini pia pembe ndogo ina macho kama mwanadamu. Hii ni ishara ya kwamba ina hekima, ina kipaji, ina akili, ina maarifa. Kwa hiyo iko tofauti na hizi pembe zingine ambazo zenyewe zilikuwa hazina macho wala hazina mdomo. Lakini pia historia inatuthibitishia ya kwamba hii pembe ndogo ni kitu gani. Historia inatuthibitishia kwenye kitabu cha The Momentary History of Christian, ukurasa ule wa 42 na 43 unaeleza maneno haya yafuatayo: kutoka katika masalio ya ufalme wa Kirumi, taratibu kulitokea namna nyingine ya mataifa ambayo yalimwangalia Papa kama kiungo chao kikuu. Kwa hiyo historia hii inaeleza kwamba kutoka mataifa, taratibu za Kirumi, mataifa sasa yakaanza kuangalia mamlaka ya kipapa kama kiungo kikuu ambacho kinaweza kutatua matatizo mbalimbali. Na anamalizia ule ukurasa wa 43 na kusema, kwa hiyo kulitokea na nafsi ambayo sio tu mpya, lakini ilikuwa tofauti na ile ya awali. Hayo ndiyo yalikuwa ni mabadiliko ya pembe ndogo ilipokuwa inanyanyuka. Sasa unaposoma Danieli 7:25 inaeleza moja ya mambo ambayo pembe ndogo itafanya katika dunia. Danieli 7:25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo inataja mamlaka ya pembe ndogo. Kwanza itawadhoofisha watakatifu, itapambana na watu wa Mungu, lakini pia mamlaka hii itajaribu kubadili sheria na majira, vitabadilishwa kupitia mamlaka hiyo. Lakini pia anaendelea kusema kwamba nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Nyakati katika unabii zinawakilisha na mwaka. Kwa hiyo nyakati moja mwaka mmoja, nyakati mbili miaka miwili, na nusu wakati ni nusu mwaka. Kwa hiyo sawa na miaka mitatu na nusu. Na miaka katika unabii, mwezi mmoja una siku 30 na mwaka una siku 360. Kwa hiyo miaka mitatu na nusu hii ni unabii ambao unaelekeza sawa na siku 1260, au katika unabii kwa sababu siku moja ni mwaka mmoja, miaka 1260. Kwa hiyo pembe ndogo itatawala kwa nguvu, itawadhoofisha watakatifu, itabadili majira, itabadili sheria na itatesa watu wa Mungu kwa muda wa miaka mitatu na nusu kwa mujibu wa unabii, au miaka 1260 tunapokuja katika ufafanuzi wa unabii. Hii ni mamlaka ya pembe ndogo, ilitenda mambo makubwa mno ambayo yaliifanya dunia iweze kuchanganyikiwa. Imejaribu kubadili majira na sheria. Danieli 7:25 anasema itajaribu kubadili majira na sheria. Leo hii majira yanabadilishwa. Kwa mujibu wa Biblia siku inaisha saa 10 jioni jua linapozama. Lakini leo mamlaka imebadilisha kwamba siku inaisha saa 6 usiku. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ambayo yametokea. Lakini tunaporudi katika Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo kinaeleza ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili. Kwa hiyo siku kwa mujibu wa Biblia inaisha jua linapozama. Siku haiishi saa 6 usiku. Kwa hiyo pembe ndogo ikabadili majira, ikabadili sheria.
Hayo ni mamlaka ya pembe ndogo ambayo yalifanya kazi kubwa. Huu ni unabii ambao unaendelea kufunguliwa na unaendelea kutuonesha matukio mbalimbali ya wakati wa mwisho. Tutaangalia baadaye namna pembe ndogo ilivyofanikiwa kubadili hata sheria za Mungu. Tutaangalia kwa wakati mwingine ili tuweze kuchimba kwa undani zaidi hii pembe ndogo kwa nini ilipata mamlaka makubwa na hatimaye ikatukuzwa ikawa na nguvu kubwa. Kwa hiyo ufalme huu ukaanza kubadilika picha yake, ukaanza kuchanganya dini na siasa. Ni matukio ambayo unabii umetabiri na umeeleza vizuri. Endelea kufuatilia programu hizi, tutakuwa tukiendelea pia kuchambua kwa ndani zaidi jinsi matukio haya yalivyo na yanavyofanyika katika namna mbalimbali. Hebu tuweze kuomba tunapohitimisha kutafakari huku kwa neno hili ambalo tulikuwa tunatafakari. Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno hili. Endelea kutuongoza, endelea kutufanulia vizuri. Tuna imani kwamba utazidi kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.